Na mke wangu, una mke wako, umekura wa kwangu, sasa nasepa na wako. Oh, leo nakwenda kupata utamu mpya. Oh.
Habari zenu?
Moyo unaniuma, moyo unachoma, sitaki tena mikupenda, nimekoma. Moyo unaniuma, moyo unachoma, sitaki tena mikupenda, nimekoma. We uliponipenda mimi ukasema bado, kasema bado. Sasa umefanya nini uliponipenda mimi ukasema
Tunagawana leo, tunagawana, tunagawana leo, tunagawana.
Habari yako dada?
Salama.
Samani. SK nimemkuta?
SK hayupo.
Bingwa.
Wote hawapo. Yaani kifupi dada, humo ndani hakuna mtu. Yaani unavyoona hapa ndo nimetoka kujiandaa naenda huko kwenye mizunguko yangu. Yaani kiufupi hakuna mtu ndani.
Sasa kwaje? Na shida nao sana. Rishta ipo kwangu. Ana matatizo. Naona kabisa hayuko sawa. Na bingwa na SK ndo kunisaidia mimi. Nitapataje?
Yaani hapa labda kwa msaada zaidi dadangu. Kuna mahali kuna mitaa bingwa woga anapenda kukaa. Kwa hiyo hapa labda tungejaribu kwenda kumwangalia, kama tutamkuta itakuwa vizuri. Hebu tuende tukajaribu.
Sawa, haina shida.
Wendo ulikuwa mpenzi nilokuweka moyoni, kichwani sikufikiri kama ungedeti na jirani. Kumbe ilikuwa picha nyuma ya panzia iloendelea pasipo kujua. Kuna maamuzi nitayachukua, japo moyoni mwangu nitaumia kama nikisema nikae kimya, majirani watanicheka.
Mke wangu usifanye hivyo basi nini? Mimi mke wangu kwako sikosi kitu, lakini sasa shetani tu amenipitia hiyo, ndio maana mimi nakuomba.
Kwangu
Yani sasa mimi
ngoja kwanza. Hivi mnachokiona ni kweli au bado nina usingizi?
Nikisema niendelee na we utakuja kuniona, basi wewe nenda kwa huyo unayempenda, nami nitabaki na yule aliyomtenda. Basi wewe nenda kwa huyo unayempenda, nami nitabaki kwa yule aliyomtenda. Yani tunagawana, tunagawana, tunagawana. Leo tunagawana, tunagawana.
Shemu, nimekuja kwa sababu nimekuja nyumbani kwenu sijakukuta. Nimemkuta tu dada, ndio maana akaamua nilete hapa. Akasema kwa sababu ulikuwa uko saluni.
Matatizo gani tena?
Rishta ipo nyumbani kwangu. Mimi kusema kweli sielewi. Sielewi nifanye nini au yani kachanganyikiwa.
Mume wake hajamkuta, si ndio?
Hayupo, ndio maana tumeanza kutafuta wewe.
Sasa tunafanyaje?
Ndio inabidi tuende, maana ndio ulikuwepo. Sasa tunafanyaje?
Nami nitabaki kwa yule aliyomtenda.
Jamani, mimi siumwi, mi ni mzima kabisa, na wala mi sio chizi. Jirani yangu, wewe sio mtu wa kawaida, yaani sura yako inatisha kiukweli, naogopa sana. Na sio wewe tu, hata mume wangu naishi naye ndani, naye yuko hivyo hivyo. Watu wote walionizunguka pale nyumbani kiukweli wana sura za kutisha sana. Hata wewe bingwa una sura ya kutisha. Rafiki yangu, naomba unisaidie nipate pesa niende nyumbani. Sitamani kurudi pale.
Usiondoke, usiondoke,
Nisaidie mwenzio,
usiondoke.
nisaidie.
Darishta, Darishta, kwanza pole kwa unayoyapata. Pili, na ushauri, maoni ama maombi pia, kwa sababu we ni kama dada yangu, mpangaji mwenzangu, pia ni mwanamke mwenzangu. Na kitu kimoja tu, kimoja tu ambacho naona labda ukikifanya kitakuwa msaada kwako. Sijui unanielewa. Mara nyingi huwaga watu hawapendi kujishusha au kutafuta chanzo cha shida ni nini. Mara nyingi watu wanaangalia walipoanguka, na hapo ndipo wanapokosea. Lakini ukijua sababu ya yote, chanzo cha yote matatizo, ukipatia solution, nahisi utakuwa umemaliza kila kitu. Unajua ni nini? Toba. Toba ya kweli. Labda tuseme hujanielewa. Namaanisha msamaha. Tafuta ama mtafute mtu ambaye unaona huyu nimemkosea yani sijui nisemaje ukanielewa. Yani chanzo, yani mtu ambaye ulimkera, yani sijui ni, yani nadhani unanielewa.
Aisha, wakati mnakuja ina maana ukumuelekeza wapi mnapoenda. Sasa sina muda wa kupoteza, angalia.
Omba msamaha.
Msamaha ni neno dogo lakini lina maana. Linaweka mambo sawa, linafanya mtu akawa na amani. Mambo yako yatanyooka. Ndio maana wanasemaga hata mtoto ukikosea, omba msamaha. Kama unaona labda nachokwambia hakina maana, utanidharau labda kwa umri wangu, maana wewe ni mkubwa kwangu, basi yatakayokukuta mimi nitakuwa mpenzi mtazamaji, kwa sababu unaweza ukasababisha hata uchizi, kwa sababu mambo yanayokuendea endea yani yanakuletea shida dadangu. Unaweza ukaugua uchizi, utaila.
Tunagawana leo, tunagawana, tunagawana leo, tunagawana. Wesu unajikuta maraya, malaya wakula wake za watu, unasema mtani umeshindikana, una mademu unaweza fungua grupu. Sasa leo leo mwane tumeyatimba, leo leo mwane tumejichanganya, leo leo mwane tumeyatimba, leo leo mwane tumejichanganya. Nina mke wangu, una mke wako, umekura wa kwangu, sasa nasepa na wako. Oh, leo nakwenda kupata utamu mpya. Oh, leo nakwenda kupata uloda mpya. Tunagawana. Wesu unajikuta maraya, malaya wakula wake za watu, unasema mtani umeshindikana, una mademu unaweza fungua grupu. Sasa leo leo mwane tumeyatimba, leo leo mwane tumejichanganya, leo leo mwane tumeyatimba, leo leo mwane tumejichanganya. Nina mke wangu, una mke wako, umekura wa kwangu, sasa nasepa na wako. Oh, leo nakwenda kupata utamu mpya. Oh, leo nakwenda kupata uloda mpya. Tunagawana, tunagawana leo, tunagawana, tunagawana leo, tunagawana.
Mjumbe, unajua sielewi.
Ah, ndio.
Mimi ndio mwenye nyumba mwenyewe, Mother House najulikana hapa, kila mtu ananijua.
Nafahamu.
Wale wamekuja watu siwajui, wanafika hapa wanateremka kwenye bajaji, wanaingia moja kwa moja Na mtu wa ajabu ajabu, mara anafanya fanya hivi, anafanya fanya hivi.
Ndio.
Mimi nieleweje sasa wamekuja kunirogia nyumba yangu, wamekuja kufanya vitu gani? Na we mjumbe hapo umeongozana nao, na wewe uko kimya. Ina maana mmepanga ajenda asili.
Hapana. Mimi kama mjumbe nilifuatwa. Mimi kama mjumbe wa shina, na ninashukuru nimechaguliwa mtaani kwenu, wenyewe mnafahamu. Wale walikuja kwangu, wakakuja wakanieleza, baba, sisi tuna matatizo, kuna binti yetu kapanga sehemu fulani. Na sisi tumepewa masharti, tukienda pale tusiongee na mtu aina yoyote, tuchukue mgonjwa wetu tuondoke. Sasa tukaona pamoja nayo tukitoka sia moja kwa moja kuingia nyumba ya mtu tu bila mjumbe kuwepo ni kosa kisheria. Ndio maana tu akaamua kuja kwangu, wakanichukua mimi kama mjumbe nisimamie ili zoezi lao, wamchukue kijana wao, umenielewa eh? Ili baadaye wakitoka ndani basi watatuaga, watatueleza. Mimi kama mjumbe nitakueleza mama mwenye nyumba.
Mjumbe, nakushukuru sana kwa msaada wako.
Naam.
Nadhani mambo mengi tulishaongea kule.
Sawa.
Sisi tunashukuru sana, tumepata ndugu yetu, tunaondoka naye.
Ndio.
Ila tutarudi siku nyingine tena kuja kuchukua vyombo.
Ndio.
Na umwambie mwenye nyumba tujamsalimia kwa sababu ni masharti ya mganga.
Ndio.
Tungemsalimia ndugu yetu tungemkosa. Asante mjumbe.
Haya, karibuni.
Basi wewe nenda kwa huyo unayempenda, nami nitabaki kwa yule aliyomtenda. Yani tunagawana, tunagawana, tunagawana.
Umeona nini?
Mama, kwa kweli mimi sielewi chochote kinachoendelea. Nimeona tu waganga wanaingia pale kwenye chumba cha mpangaji wanatoka, mimi sijaelewa chochote.
Mimi nimeona tu waganga naingia hapa ndani. Haya matatizo sio mnayoniletea. Haya matatizo si nyinyi ndio mmeyasababisha. Kwani msingelianzisha lile mliolianzisha, haya yote yangekuja? Eh? Nyinyi mmeletea msiba hapa usio na kichwa wala miguu. Eh? Machozi hayajaisha ya ule msiba, linakuja sasa wanaita waganga sijui hapa. Sijui bado na nyinyi mtaleta nini hapa kesho kutwa. Labda mtaniletea defender hapa. Eh? Haya, huyo mume wako kwanza yuko wapi sasa hivi? Ametoka. Sasa akirudi mwambie kwamba mimi naitisha kikao leo. Saa yoyote atakayokuja ile.